Bwana, hii ni Daddyface TV kutoka YouTube. Karibu sana mtaani, karibu sana maskani. Hii ni Maskani Kitaani. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Big Joe. Leo niko na mwanachemba kutoka East Zoo, Dark Master. Brother, ni aje?
Bana mkazo, mambo nini?
Eh bwana, amani sana. Umejipata mwanangu, sasa hivi naona style ya nywele imekuwa kipanki fulani hivi.
Unajua kuna kitu kimoja nakwambia, kuna Dark Master sasa hivi kuna Uncle Dark.
Ah, Uncle Dark.
Uncle Dark, si unajua Uncle Dark Master, so brothers pia nao unahusika.
Nakubali. Ah, okay. Kwa ndo unaishi kwenye kipanki ama pia tutegemee kubadilisha style nyingine ya nywele?
Na vyovyote si maisha yanaendelea, hata nguo zinabadilika, muonekano, nilikuwa rasta, nilikuwa na vitu vingi vikatokea tofauti kama hivi. Ndio taswira mpya Mwanachemba East Zoo Father, muonekano mwingine, kazi nyingine, movement nyingine.
Sasa hivi unaishi wapi?
Exactly, mimi naishi mitaa ya Buguruni,
Yani ni Dar ama Dom?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Asilimia kubwa ya wasanii wengi wamekuwa wakipenda kuishi mikoani, hasa wa zamani. Wewe kwako imekaaje
Mimi muda mwingi bwana nimekaa sana mkoani. Yaani ndo kwanza sasa hivi nime be back kwa ajili ya project. Na kama mambo yatakavyoendelea nikimaliza movement zangu I'll be back East Zoo kama kawaida.
mikoani?
Sasa ndo home, si unajua mali iko shambani, si ndo washamba wenyewe.
Na imekuwa kama fashion sasa hii kwa wasanii wenyewe wa zamani.
Labda wao sio fashion. Sisi toka long time tulikuwa tuna represent nyumbani. Unajua toka zamani tumewakilisha nyumbani. Hatukuja kuwakilisha Kinondoni wala Sinza wala wapi. Tunawakilisha sehemu tulizotoka. Kwa hiyo labda tu kwa watu wa siku hizi ndio unaona kama ni fashion, lakini wengine ma brothers kama kina Fandesere mapema sana. Mimi mwenyewe nimekaa mapema sana. Mimi 2010 nimekaa Mwanza, nimekaa mpaka 2000 mpaka Ngwea anafariki mimi naishi Mwanza. Lakini nafanya movement nakuja Dar, kuna wengine wanajua niko Dar, kumbe niko naishi Mwanza. Tanzania pana kubwa, Mungu katubariki uzalendo mkubwa, tunaishi popote, game iko safi. Hata nikienda Arusha kina Fido, Batoroko, Bunako, kokote naishi. Nikienda Mbeya, Makanta, maskini katika nchi tajiri naishi. Ndo game ilivyoenda, ndo future music ilivyokuwa. Lakini kuishi mkoani mimi naona ni best kwa sababu mali iko shambani.
Ndio.
Yeah.
Daki Mnyamwezi sana, yani kwa wasanii naweza kusema wa zamani wale Wanyamwezi, yani bado Unyamwezi unaishi nao, naamini sijui unapenda, sijui East Zoo kwa Wanyamwezi, sijui story yake vizuri, yani Unyamwezi umetokea wapi, lakini kitu ambacho mimi nafahamu, ukishakuwa Mnyamwezi sana, ukishakuwa artist, kuna vitu unakuwa unapenda sana kama sehemu yako ya starehe.
Yeah. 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 Yes.
Wewe unapenda sana nini
Mimi napenda sana kusafiri, ndo starehe yangu kubwa.
kwenye swala vileo hivi vipi?
Vileo nishatumia sana vingi. Tena jamii inafahamu, nimetumia vingi sana. Kasoro sija kutumia tu madawa ya kulevya. Lakini nimelewa, nimevuta maganja sana tu vizuri tu, nimebakia ngani sana na ganzi sio kuisha. Si kawaida, kwa sababu unajua kikubwa, unajua kuna vilevi wengi wanatumia wenzetu. Ukiangalia madingi zetu kwa kina Bob Marley walikuwa wanavuta vitu kama ganja kwa faida. Hata hii napenda kusisitizia jamii, sometimes vitu vingine wanavyotumia visio vinawaharibu vijana. Hivi vitu vingine vitumie kwa faida. Hata pombe, mimi niliona pombe kipindi cha nyuma wamefariki wanangu, nililewa sana. Unajua nilikutana na matatizo mengi, nililewa. Sasa baadaye nikaona nakaribia sasa kuchoka, kunuka mishikaki, maini yamejilosti. Umeona? Kwa hiyo nikaona it's time sasa kufanya mambo mengine, kwa sababu unajua sio njia. Kwa hata wadogo zangu wengine, hata wandugu umri wangu, hata walionitangulia, si lazima sana kutumia vilevi kwa sababu ndio itakuwa ni solution. Cha muhimu ni kuangalia, kukadiria. Kama wanangu wajomba wanakuambia tunakadiria, au sio? Hata stimu unazipangilia, kila kitu unakipangilia, au sio?
Leo unajisikiaje mtu akisema kwamba Dark Master kwa kuwa washikaji zake wengi walitangulia kwa skendo zile, Daki pia atakuwa anatumia? Unajisikiaje mtu ukisikia anakwambia unatumia madawa bado ni mteja? Unajisikiaje? Najua hizo comment umeshakutana nazo nyingi.
Yaani sio comment, hadi michichu yetu nini tumeachana nao, tuliachana.
Ninaamini hivyo.
Yaani unajua mimi Ngwea alipofariki, wanangu fariki, unajua niachana na watu wengi aina nyingi, hata madem zangu, watu wote nishaachana nao, kwa sababu kutokana na zile situation kila mtu alichukulia anavyojua yeye. Kwa hiyo ilibidi nibaki mimi mwenyewe ili kuanza upya. So umeelewa? Na nilikubali kwa sababu ndo fresh, kwa sababu unajua wanakwambia dawa nzuri inauma. Kwa hiyo mimi nilipopata msiba nilikuwa natafuta dawa kujua maisha yangu mengine mapya. Kwa hiyo ile dawa ya kukutana watu ambao tunaishi nao tofauti na kunichukulia kama hivyo ilikuwa inaniuma sana, lakini ndio ilikuwa ndio akili ya kunifanya kujua nitaishi nao vipi hawa watu.
Watu wanasema Albert katangulia, Jizi katangulia, Daki mziki umekufa.
Unajua ile kwa mtu kama una akili timamu kabisa, sio kitu rahisi mtu kuchukulia tu kawaida.
Kweli.
Wanao wamefariki afu uanze tu kufanya kazi, unatoa tu ngoma, unafanya nini? Utaandika nini?
Sawa.
Kwa hiyo inabidi ukae utulie. Maana najua watu wengi walishaongea sana. Ndio maana kuna punchline moja inasema mara Ngwea kafariki siku hizi daki asikiki. Unajua hivyo vitu navisikia. Navisikia na vielewa na tunafanyia kazi kwa sababu music is research. Kwa hiyo unaangalia watu wanachokitaka, unafanya, unaandika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Dr. Chali. Nimekaa Dodoma muda mrefu baada ya msiba, muda mwingi nalewa sana. Lakini Marco Chali kwa sababu before walishapanga nifanye album na marehemu Albert. Sasa bahati mbaya mambo msiba ilivyotokea na mimi nikawa nishavurugwa, nilikuwa nimeamba baadaye akaniambia bwana dondoka. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu, tumedondoka Marco Chali, tumeingia project pale, ndo naziendeleza mpaka sasa hivi, na anytime anything can happen. Na project na watu kibao pale, MJ, Dax Chali, Beef Chali, Dunga, Marco Chali wenyewe, nyingine nimeimba nao. Yani nashukuru kwa kunikaribisha familia ya Chali na MJ Record kwa ujumla. Dark Master mpya na East Zoo mpya, another body creation, another body chamber.
Muziki bado tunafanya.
Sasa muziki mwanangu, ngoja nikwambie.
Kubali.
Unajua music ni kama mwanamuziki art kama ya kwangu mimi naamini ni dokta wa hisia. Na dokta huwa nadhani hata kama anastaafu lakini ataendelea kuwatibu wale watu waliokuwa karibu na yeye. Kwa hiyo music sio mpira, music hauna umri.
Ndio.
Ndio maana hata kina Marembi Kidude mpaka wanaenda mwisho wanafanya true.
Oh yeah. Na
Wengine hawafahamu, yeah.
hii speed inavyokuwa kubwa ya wasanii wanaochipukia kila siku, kuna baadhi ya wasanii huwa wanakuja na toni ya wasanii wa zamani. We msanii mwenye toni yako bado hajapatikana au humuoni mainstream?
Na hapana sijaona kwa sababu unajua style zetu zingine ziko tofauti sana, ziko unique sana. Unique sana. Sema tu kuna watu wengine wanaweza kuwa wanatumia labda either lifestyle au kitu kingine ambacho au misingi ambayo tunaitumia sisi tu, lakini kwenye sauti bado itakuwa ngumu sana. Kwa sababu huwezi, yani ni ngumu kwa sababu yani huwezi kuwa mtu kama, huwezi kuwa kama mtu fulani. Hata itokee wimbo watu watajua tu unaimba kama fulani. Huwezi kuwa kama fulani.
Chemistry ya Daki na Ngwea haijapatikana nyingine?
Na haitaweza kuonekana kwa sababu mimi nikwambie hiyo ni chemistry iko tofauti sana. Hiyo naimisi sana. Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi Albertinho.
Inshallah.
Naimisi sana kwa sababu iko tofauti. Alafu kuna nachoshukuru Mwenyezi Mungu Ngwea kuwa mchoyo wa talent, ushauri, ambapo kuna vitu vingi ambavyo bado tena sasa hivi najitahidi kutumia misingi mingi sana ya mwanangu tulikuwa tukifanya naye. Nahisi iko ni itakuwa ni kumwenzi pia na ni future kwangu nzuri sana kwa sababu mimi nilikuwa napiga hardcore sana, nilikuwa napiga ngumu sana, spana za mguu, wananielewa.
Ndio, nakumbuka.
Kwa hiyo Ngwea kuwa naye karibu pia imenichangia mimi kuweza kujua kuishi na jamii sana, kwa sababu mimi ungekuta nipo na lifestyle nyingine sana. Namshukuru kwa hilo kwa sababu Ngwea alikuwa social, ametangulia nje ya muda, mdogo wangu ambaye tuliishi kidamu, kifamily, dingi, maza, nini, yani family, yani vizuri. Kwa hiyo hata hawa madogo sasa kwa mbinu zao mimi ninachotaka kuwafundisha yani wao waangalie watu wa nyuma ili ndio waende mbele.
Na Chemba nayo iko wapi?
Shatown, toka Shatown Shegat.
Mwana Chemba squad ipo wapi?
Baba ziko Shatown bwana.
Ipo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu kidogo. Kuna shughuli shughuli anafanya kidogo za familia. Unajua baada ya matatizo mawili matatu, mambo ya ajali ajali yale, mkewe kufariki. Familia iliona Nura hawe karibu kidogo na wazazi na watu wake wa nyumbani wa karibu. Kwa hiyo ikabidi arudi Shitown. Movement inaendelea, Mungu anaendelea, sawa tano za ukweli. Tuna hata jana tulikuwa tunaongea, nadhani karibu na tunataka kuachia pia ngoma ya Chemba, mimi Nura na 16. Ilikuwa tuna mambo mawili matatu kwa nataka kudiscuss kuhusu pale MJ, kuna mambo mawili matatu kuhusu mwisho wa ile nyimbo tujue inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Basi sawa brother, mimi nikuache uendelee na shughuli za kila siku. Asante sana kwa time yako.
Wait, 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 wait kidogo. Super is coming soon, Dark Master. Au sio? MJ Record, Dunga, usipuni mbalimbali unahusika watatii bila shuruti. Chupa anytime kuanzia sasa hivi unapoona. Usipuni utahusika. Super, super.
Hii ilikuwa ni Maskani Kitaani, nilikuwa na Mwanachemba, umesikia vitu vingi. Asante sana kwa kufuatilia, iwe kwa kulike, kucomment ama kusubscribe.
East Zoo.
Tukutane tena Daddyface TV. We out here.
Kwanza unajua naweza nikaongea, lakini sio kama nikaongea.
Ndio.
Nakwambia ni baraka na neema Za mtaa, logo East Zoo inashani kama star, mgodi wa chemba, unajua nini? Mimi ni stoku ya madini. Dark Master ni dokta wa hisia na wapenda pia warembo, mwa mnanielewa. Sio kinyonge, mi ni kichwa, sio beewa. Unaishi ki Dar es Salaam, mi naishi ki Tanzania, na ukiona mi napita mtaani, basi ya kila mmoja atasema huyo nani. Nimezoea kuamka asubuhi saa moja moja na puff moja moja, nionyeshe ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kile ambacho kitanipa raha. Nipende nipendeli masela, nipendeli tukamate mahela, nipende nipendeli masela, nipendeli tukamate mahela.
Masela, Masela.
Nime